Habari, nimeomba kukutana nanyi kwa dharura ili niweze kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona nchini, na napenda kutoa taarifa kwa wananchi kupitia kwa wanahabari kwamba leo tarehe 18 Machi 2020 tumethibitisha uwepo wa virusi vya korona kwa wagonjwa wawili baada ya kufanyiwa vipimo vya maabara katika Maabara Kuu ya Taifa ya Afya ya Jamii jijini Dar es Salaam. Sampuli ya kwanza ni ya mwanaume raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 61 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa huyu sasa hivi amewekwa mahala maalumu, isolated area, ambaye amefanya self isolation kwa ajili ya taratibu nyingine za kimatibabu ikiwemo kufanya ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu naye, contact tracing. Pili, ndugu wanahabari, ndugu wa Tanzania, baada ya kushauriana na Mheshimiwa Hamad Rashid, Waziri wa Afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda pia kutangaza kuwa sampuli ya pili ambayo imefanyiwa vipimo na kuthibitisha uwepo wa virusi vya korona ilipokelewa kutoka Zanzibar, ambayo ni ya mwanaume mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ujerumani. Taarifa zaidi kuhusu mgonjwa huyu zitatolewa na Waziri wa Afya wa Zanzibar. Napenda kutumia fursa hii hata hivyo kuwataka wananchi kutokuwa na hofu kwa kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa ugonjwa huu unadhibitiwa nchini kwetu. Muhimu ni kwa kila mmoja wetu kuzingatia maelekezo ya kujikinga na ugonjwa huu yanayotolewa na serikali mara kwa mara. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nchi yetu sasa ina wagonjwa watatu ambao wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona. Na zote hizo, mgonjwa ambaye wa Arusha hali yake inaendelea vizuri. Nimeongea naye kwa simu asubuhi hii, hana kifua, hana kikohozi, hana homa, lakini pia mganga mkuu wa mkoa pamoja na timu yangu imeweza pia kufuatilia na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sasa hivi Isabella anaendelea vizuri, anaongea, na yuko tayari pia kutoa elimu na taarifa zaidi kwa wananchi jinsi ya kujikinga, kwa sababu pia tumeona watu wameanza kupanic, watu wameanza kuwa na hofu, watu wameanza kutoa taarifa nyingi za uongo ambazo pia hazijathibitishwa na mamlaka. Kwa hiyo niendelee kuwatoa hofu wananchi kwamba sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua zote zinazopaswa kuchukuliwa ili tuweze kudhibiti ugonjwa huu. Tunafuatilia sasa hivi watu 26 ambapo wako leo siku ya tatu na wote maendeleo yao ni mazuri.